Pale utakuta kuna njia hizi mbili, moja inaenda kushoto, moja inaenda kulia. Sasa wewe piga kona pale, kuna ndizi ndizi pale. Ukishapiga kona umefika kwa Kamandoo, mjukuu wangu.
Asante, nashukuru.
Samahani mjukuu wangu, kwani naona kama umechoka choka vile. Yaani miezi mingapi
8.
mjukuu wangu? 8. Bado mwezi mmoja tu ujikomboe. Mjukuu wangu, mimi naomba nikuombee, kwa sababu uzazi wenu sasa hivi umekuwa ni wa matatizo. Bora sisi zamani tulikuwa tunajifungulia nyumbani tu, chungu kikuuma unatandika kanga yako unasukuma mtoto anatoka, lakini sio nyinyi sasa hivi. Kama utaniruhusu nisogee kidogo na kuomba nikushike tumbo nikiombee kiumbe kilichokuwamo tumboni kwako pamoja na wewe mwenyewe.
Hamna shida.
Ninaiombea hii mimba, kama atatokea mtoto wa kike hawe rafiki yangu, kama ni mtoto wa kiume hawe ni mume wangu, aniowe, uwe mkwe wangu bibi. Naomba dua, Mungu akujalie ujifungue salama.
Amina.
Kama kuna adui yoyote aliyokufanyia uhusuba, leo nauvunja na shika. Kanacheza kanakimbia. Hey. Haya bibi, nenda salama. Samahani lakini kwa kukusumbua bibi yangu.
Hamna shida.
Zena, kumbe umefika. Nilikwambia utapofika kijijini naomba unipigie simu.
Nateremka tu kwenye gari Morano kwaje kuangalia simu yangu imezima chaji. Ikabidi tu niulize wenyeji ili waweze kunielekeza.
Hata kama, lakini si vizuri kutembea ukiwa katika hali kama hiyo. Unajua mimi nakuthamini sana wewe pamoja na huyo mtoto wangu alikopo tumboni.
Sawa, nimekuelewa. Naomba tufike kwanza nyumbani nikapumzike. Nimechoka sana yani.
Kipenzi, karibu sana. Pia pole na safari.
Safari ilikuwa ni ndefu, lakini nashukuru nimefika salama. Morano, nimekaa mjini lakini nimeona bora nije huku kijijini nikijifungua na wewe ukiwepo.
Kipenzi, maamuzi uliochukua ni maamuzi mazuri sana. Kiukweli hata mimi nilikuwa nawaza sana. Itawezekana vipi ujifungue ukiwa peke yako mjini na mimi nikiwa hapa kijijini? Lakini kwa sasa umebaki muda mchache sana niweze kumshika binti yangu katika mikono yangu.
Alikwambia huyu ni binti ni nani? Umekosea, huyu ni baba yangu mimi.
Hapana, huyo sio mtoto wa kiume.
Uliniambia shemeji yupo hapa kijijini. Vipi? Bado yupo?
Nadhani imekuwa ni bahati mbaya. Leo asubuhi wakati wewe unakuja, yeye alikuwa anaondoka.
Oh, sio bahati. Vipi lakini kwema?
Hapana, si kwema. Kuna mambo tu hayajakaa sawa. Nadhani huu sio muda sahihi wa kuzungumzia jambo lake. Tutaongea wakati mwingine. Najua hapo unajisikia njaa, wewe pamoja na binti yangu. Hivyo naombeni basi mniambie kwamba mnajisikia kupata chakula gani.
Ngoja tumuulize basi anakula nini. Nipikie chochote tu kilichokuwepo.
Basi sawa. Mimi leo nitawachagulia chakula, wewe pamoja na kinyeng'enya wangu. Ina maana nitakuandalia mangogwe ngogwe, mabamia, majani majani ya maboga.
Kwa hiyo ilikuwaje mpaka akaamua kukuacha? Au kuna kitu ambacho ulichofanya? Au ametoa sababu gani za kuachana na wewe?
Hajatoa sababu yoyote, amekaa tu ameamua mwenyewe. Kiukweli ameniumiza sana, yaani sikutegemea kumpoteza kwenye maisha yangu. Nimekaa naye kwenye mahusiano miaka 8 na aliniahidi atanioa, lakini amekuja kuniacha katika mazingira ambayo sikutegemea kama anaweza kanifanyia hivyo.
Pole sana rafiki yangu, najua upo kwenye maumivu makubwa sana, lakini jambo alilolifanya Boni sio jambo la kibinadamu kabisa. Amekosea sana. Hakutakia kukufanyia hivyo mwanamke kama wewe. Wewe ni mmoja kati ya wanawake wanaojiheshimu sana hapa kijijini. Hakupaswa kukufanyia ukatili wa namna hii.
Na sidhani kama naweza nikampata mwanaume kama yeye, maana nilimpenda sana, lakini amekuja kunilipa maumivu.
Pole sana rafiki yangu. Endapo utahitaji kulipiza kisasi, uniambie.
Haya, vipi mwenzangu? Mbona umerudi tu halafu unaondoka? Unaonekana uko sawa.
Ni kweli, ila natoka, kuna msiba umetokea hapa kijijini kwetu, hivyo lazima nielekee kule kusudi tu tukaweke mazingira mazuri ya kuweza kumstiri.
Aliyefariki unamfahamu?
Ni mtu wangu wa karibu sana aliyefariki, hivyo sina budi, lazima niende kule tukaweke mazingira mazuri ya kumstiri.
Sawa, nakuombea uende salama urudi salama. Ila cha muhimu huwahi kurudi tu.
Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kusudi tu niwahi kurudi, maana kwa hali uliyokuwa nayo sio kukaa muda mrefu peke yako.
Nimetoka nyumbani kwa Madevu, lakini cha ajabu sijamkuta. Hivi utakuwa na taarifa naye yoyote?
Ina maana huna taarifa naye kabisa?
Hapana, sina taarifa naye yoyote. Kwani kuna tatizo?
Ah, Madevu ana wiki ya pili sasa tangu ameondoka hapa kijijini. Na inasemekana kwamba alitangulia kuondoka mkewe, then yeye akafuata. Kwa hiyo kila mtu hapa kijijini anajua kwamba Madevu sasa hivi kashaondoka. Kwani vipi? Kuna tatizo lolote?
Hapana ndugu yangu, ni issue tu binafsi.
Lakini ndugu yangu, sasa hivi umekuwa uonekani kabisa barabarani. Vipi, changamoto nini?
Kutokuonekana barabarani inasababishwa na ukosefu wa chombo ndugu yangu. Ila Mwenyezi Mungu akitia shani yake, hivi karibuni tu tutakuwa wote barabarani.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nikutakie kila la heri, maana ukirudi ndio furaha yetu sisi.
Alafu vipi kuhusu shemeji? Maana siku hizi simuoni kabisa.
Achana nayo mambo ya shemeji yako ndugu yangu. Kuna sehemu nawahi mara moja hapo. Nadhani tukipata nafasi tutaongea hayo mambo wakati mwingine.
Zu, kuna mtu anamfuatilia wifi yako na anadai yeye ndiye aliyemleta wifi yako hapa kijijini.
Chita, umefanya jitihada gani za kumjua huyo mtu?
Nimezungumza na wifi yako, nimempa maagizo ya kwamba atakapokuja wakati mwingine amwambie anisubiri ili nimjue ni nani na anataka nini kwenye maisha ya mke wangu. Lakini pia hata mkuu ana taarifa za uwepo wa wifi yako na amenisisitiza kwamba niwe makini sana asije akanitoka mikononi mwangu, maana hata yeye pia ameona kuwa atatufaa katika shughuli zetu.
Si unaona? Nilikwambia wifi ni mali na hata mkuu ameliona hilo.
Ni kweli, na nitahakikisha kuwa nitamlinda kwa gharama yoyote na kwa uwezo wote kuhakikisha kuwa hatoki mikononi mwangu, maana ikitokea ametoweka mikononi mwangu nitapata matatizo makubwa sana. Kwa hiyo siwezi kuruhusu jambo kama hilo litokee. Nitakuwa makini sana,
Sawa, hakikisha nalisimamia hilo na wifi yangu anabaki salama.
nitakuwa makini zaidi.
Mjukuu wangu, mimi natoka naenda sehemu mara moja. Ninajua kila kitu nakifahamu katika hii nyumba. Unajua pa kulala na unajua jinsi ya kuurudisha mlango. Hakikisha usiufunge. Nitachelewa kurudi, lakini nitarudi.
Lakini bibi, nilikwambia kwamba kama una kazi yoyote usiku unaweza ukaniambia mimi nikaenda kufanya badala yako. Sasa ina maana gani mimi kuwepo hapa alafu wewe unatoka usiku peke yako?
Nilishakwambia sio kila kazi anayeifanya mtu na wewe unaweza ukaifanya. Fuata maelekezo yangu na sihitaji maswali yoyote. Tutaonana baadaye nikirudi.
Hivi ubibi atakuwa anaelekea wapi sasa hivi? Hebu ngoja leo nimfuate.